Reason. Sioni sababu ya wewe kukaa na kuona aibu na kujificha, labda mimi nitaonekana sidashi. Ama kama ni mwanaume unaweza ukasema nitakosa toto chuo. It's not like that. That kid you are having, huyo atakupa power. Tena wewe huenda ukafaulu masomo yako kushinda hata yule ambaye hana mtoto. Nasema uongo? Kwa sababu yule mtoto uliomwacha nyumbani, yule ndo anakupa nguvu na sababu ya wewe kusoma zaidi. Yule mtumie kama your turning point. Mtumie yule mtoto kama your turning point. And stop feeling so embarrassed kwa kujisikia kwamba mimi na mtoto bwana, shule watanichukuliaje, chuo watanichukuliaje? It's not like that. Na pia siku zote learn something new. Naposema ujifunze kitu kipya, na maana kubwa sana. Utaamka asubuhi, utakuja katika masomo. You know, me what I know is wengi wao wakiwa katika maandalizi ya mitihani wanakuwa wengi sana wanajisomea somea, uongo? Na wengi wanakuwa na imani ya kufaulu, sio? Sasa kuna wale ambao hawakusoma kipindi wenzao wanasoma, alafu wakija kusap utawasikia kwenye, kama ni wako hostel utawasikia hostel, tazama wewe ni Bwana, utasikia wanaimba ama uhimidiwe Yesu, yani ili mradi tu kwamba amemkumbuka Mungu wake. Nikumbuke Mungu. Mungu unamkumbuka when? Na hichi kitu nakizungumza ni kwa sababu people, kuna watu tofauti tofauti duniani. Sijui wenzangu mpo katika nafasi ipi. Kuna who are wise and who are otherwise. Hebu mgeukie jirani yako alafu muulize, are you wise or you're otherwise? Mmepata alokuwa wise ama otherwise? Okay, labda kiujumla niulize ukumbi mzima, are you guys wise ama you're otherwise? Always learn to inspire before you expire, because when you're dead, you need to live. Lazima uwe na malengo. Usipokuwa na malengo, huwezi ukawa mtu ambaye unaheshimika katika hii jamii. Mimi naweza nikasema ni msichana mdogo, but namshukuru Mungu kwa sababu kuna wengi sana ambao hamwezi kusimama hapa kama nilivyosimama mimi, because you don't have the power that I have. I am a young lady and I am so confident and I can stand anywhere in this world, iwe mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, and speak out loud. You know, haya maisha siku zote unatakiwa upige hatua. Usipokuwa mwenye kupiga hatua, huwezi kubadilika, utaishia kuwa hapo hapo kila siku. You know, sometimes you may need friends. Wakati mwingine utahitaji marafiki, wakati mwingine utahitaji hug, wakati mwingine utahitaji mtu wa kuliwaza, lakini mimi nasema sometimes you need a time alone. You need a time alone to figure it out. It's your life. Na siku zote nasema hakunaga siri za watu wawili, siri ni ya mtu mmoja. Sometimes you have something, pambana nacho. Kuna watu ambao ni hodari sana wa kukimbia matatizo. Hata katika familia wapo hao watu. Unaweza ukakuta labda ni baba, mama, kaka, yoyote, lakini wapo hao watu. Tujitahidi sana kuavoid hicho kitu. Una tatizo lako, it's better ukae chini, figure it out by yourself. And remember, always amka, vaa, tokea. Hicho kitu kitakusaidia sana.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.